Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni. Mimi ni wake na yeye ni wangu, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni. Asante Bwana Yesu kwa utakaso wako. Asante kwa kutusafisha, asante kwa kutupenda, asante kwa neema yako inayozidi neema zote. Asante kwa ukuu wako unaozidi ukuu wote. Wewe ni mwema Mungu, wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa kweli yako. Asante Mungu kwa sababu katika ubaya wetu una uwezo wa kuturehemu, katika ujinga wetu una uwezo wa kuturehemu, katika uovu wetu una uwezo wa kuturehemu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe umekuwa mwema katika maisha yetu. Asante Mungu kwa fursa ya ibada hii. Tunashukuru Roho Mtakatifu, fanya wewe hii ibada, sisi tuwe tu sehemu ya ibada. Baba, tusifanye kama mazoea. Mungu, tupe kitu cha tofauti katika ibada hii, tutoke na uzima, tutoke na mambo ambayo umetukusudia katika siku ya leo katika ibada hii. Bwana Mungu, asante kwa maana ibada hii inaenda kuwa na nguvu siku zote, kwa maana ya nguvu na uweza viko mikononi mwako, Mfalme. Amen. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza kidogo na kwenda kuomba kwamba Mungu atuumbie moyo safi na atuwekee roho iliyotulia ndani yetu, na kila nyoyo ambazo za kipepo ambazo zina contact na sisi, ambazo zinatuunganisha na pepo, ambazo zimeathiri utu wetu wa ndani, zimeathiri nafsi zetu, zisiweze kupata nafasi ya utendaji. Inawezekana kwamba unampenda sana Mungu, lakini unajikuta ndani yako kuna baadhi ya eneo la ndani ya moyo wako ambalo halifanyi bora, halifanyi mapenzi ya Mungu, halifanyi makusudi ya Mungu. Hii inaweza ikatokana na mashambulizi ya kiroho ambayo umeyapata, mashambulizi ya kiroho ambayo yamekufanya umekuwa dhaifu katika ulimwengu wa roho, hivyo adui anakupiga kwa kutumia point of contact ya mashambulizi yake ya kiroho. Leo itaenda kuwa siku nzuri sana, kwani Mungu atakuumbia moyo mpya na Mungu atakuwekea roho iliyotulia ndani yako na kukuondolea ile roho ambayo adui ameiweka katika namna zote za ujanja ujanja. Katika jina la Yesu Kristo, naombea neno hili la leo likawe na nguvu, likawe na uweza, likawe na utofauti katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji huyu ambaye anaambatana na mimi tangu mwanzo mpaka mwisho, na huyu ambaye anaambatana na mimi akifuatilia kwa lengo la kupona, kwa lengo la kuponya, kwa lengo la kutiwa nguvu katika safari mbinguni, asitoke tu kama anavyoangalia video zingine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaamuru uweza sahihi pale kwake alipo, naamuru nguvu pale alipo sahihi, naamuru uponyaji pale alipo sahihi, naamuru ubadilisho pale alipo sahihi, naamuru mapinduzi pale alipo sahihi, naamuru kuokoa kwa kama katika uteka aliokuwa nao sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninafungua minyororo iliyofungwa katika fahamu zako, nafungua minyororo iliyofungwa katika mikono yako, nafungua minyororo iliyofungwa katika miguu yako, nafungua minyororo iliyofungwa nafsi yako, nafungua minyororo iliyofungwa roho yako, nafungua kila minyororo uliyofungwa ambayo inakufanya usiwe na ibada yenye maana na Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Andiko letu ambalo tunaenda kulisimamia ni andiko la Isaya 51:10 mpaka 12, ambayo Biblia inasema, no, ni andiko la Zaburi 51:10 mpaka 12, ambayo Biblia inasema: E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Zale blada manga batoshi bleda manga. Biblia inasema Mungu niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Tutaenda kumwomba Mungu atuumbie roho safi na kuzifanya upya roho zilizotulia ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, tunakusihi utuumbie moyo safi, utuumbie moyo safi. Bwana Yesu, tunakusihi. Roho Mtakatifu, tunakusihi utuumbie moyo safi, utuumbie moyo safi. Ondoa moyo mchafu, ondoa moyo wa kale, ondoa moyo wa ajabu, moyo ambao unafanya mambo ya kishetani, unafanya mambo ya kipepo, moyo ambao haufanyi mapenzi yako. Ondoa moyo ambao haufanyi mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Niumbie moyo safi, e Mungu, niumbie moyo safi, e Roho Mtakatifu, wewe uliye rafiki wa karibu, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi nikupendeze, niumbie moyo safi nifanye yaliyo mapenzi yako, niumbie moyo safi nienende katika njia zako, niumbie moyo safi niweze kusikia sauti yako, niumbie moyo safi niweze kukuelewa, niumbie moyo safi niweze kuelewa wanadamu, niumbie moyo safi niweze kuwatazama watesi jinsi ambavyo wewe unawatazama. Niumbie moyo safi, moyo safi. Natua mzigo wa moyo mchafu ulio ndani yangu, natua mzigo wa moyo wenye uchafu ulio ndani yangu. Toa uchafu wote, toa udhaifu wote, toa kurudi nyuma kote katika moyo huu, moyo unaonishawishi kurudi nyuma, niondolee. Moyo unaonifanya niwe dhaifu, niondolee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, umba moyo safi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Umba moyo safi ndani ya huyu mpendwa anayetazama video hii, ndani ya huyu ambaye hakufahamu lakini amejikuta yupo kwenye video hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, umba moyo safi kwake. Mungu, umba moyo safi kwake katika jina la Yesu. Huo uchungu ndani ukaondoe uchungu katika mioyo yetu, ukatoe uchungu katika mioyo yetu, ukaondoe hasira katika mioyo yetu, ukaondoe malipizi katika mioyo yetu, ukaondoe chuki katika mioyo yetu, ukaondoe mawazo mabaya katika mioyo yetu. Mungu, tuumbie moyo ulio safi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatamka mioyo safi ndani yetu, tunatamka mioyo safi ndani yetu, mioyo safi itakayotupa afya, mioyo safi itakayotuwezesha kupata uzima sahihi, mioyo safi itakayowezesha roho zetu kula chakula cha roho katika usahihi wake, mioyo safi ambayo haitomzuia Mungu kusema na sisi, mioyo safi ambayo haitokuzuia wewe mfalme. Rade bledi blada manga rabato jipleda manto le blatu seplaka manga rade bledi jipikiro deblano sebledena toplena sedeglo da plede shimankarabado depledush plakanenti sedimantarabaka tishudbrodo Nefle buji bladama duplicate manglado debladouche plada na cle da se plade monta manfred duji plada manka tabredouche nangle duje da manda replo table da blede du la bleda bakle douche da da Namfe bledi bledi biji plara mankara bato shiblede seblede gado labledo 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 Labledon samancle da shiblada manto lableda clabo seblede manta lablete shibledo Manfred bubu bubu jede ma karamado blede mo plede tedebo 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 rakadu jiblada man karamado seblano shadamon takramon tampledo tapledon tampledon Manfred buji bladamon labledon labladon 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 Nanjete bledo cabradonosa Mampla de jiblada manto lede bledo Ragadete pladamante lebdo sheledon lagledon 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 nante kledo bradano mashata mankledosha mantele blidiji mantala bletu kamanga dable dishi plada manka rabatete mlanda lavle diji manka dabatable duji mantalabda. Mungu umba moyo safi ndani yangu. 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 Weka moyo uliotulia ndani yangu. Weka moyo safi ndani yangu. Baba, moyo ni mdanganyifu. Ondoa kila aina ya chemchemu ambayo inaleta udanganyifu ndani ya moyo wangu. Ondoa kila aina ya mvuto ambayo inavuta roho za udanganyifu ndani yangu. Ondoa kila vitu ambavyo vinaunganisha, vitu ambavyo vinavutia ule udanganyifu kuingia ndani yangu. Moyo ni mdanganyifu. Shetani ni muongo na ni mdanganyifu. Hutumia mioyo yetu katika kudanganya. Shetani katika kutumia mioyo yake ametucheleweshea hatima zetu, ametucheleweshea mambo yetu. E Mungu mwenye uweza, e Mungu mwenye nguvu, tunakusii utuwezeshe, tunakusii utuwezeshe, utuwezeshe, wezesha mioyo yetu ili tusiweze kudanganyika, ili tusiweze kudanganyika, ili tusiweze kudanganyika, ili tusiweze kudanganyika na ubaya, ili tusiweze kudanganyika na uovu, ili tusiweze kudanganyika na ubaya, ili tusiweze kudanganyika na uovu, ili tusiweze kudanganyika na ubaya. Wewe Mungu, wewe ndiye Mungu unayotuumbia moyo safi. Lebledushe mankarabado namfe biji blidi bigarabato shede mankadara madon simanda. Neema yako Mungu ambayo inaumba mioyo safi ndani yetu. Neema yako Mungu ambayo inaumba mioyo safi ndani yetu. Wacha neema yako iumbe mioyo safi. Wacha moyo wako na neema yako vyote viingie ndani yetu. Utujalie katika mioyo yetu tupate neema iliyo yenye uwezo ya kutufanya tuwe na mioyo safi, mioyo mipya, mioyo safi, mioyo mipya. Tunatoa mioyo ya zamani yenye makando kando, yenye vimioyo vidogo vidogo vingi ambavyo vinasababisha, inasema Mungu utatuumbia moyo mpya. Tunahitaji moyo mmoja. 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 Umesema Mungu utatuumbia moyo mpya ndani yetu. Tunahitaji moyo mmoja. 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 E Mungu, tupe moyo mmoja. Tupe moyo mmoja. Tupe moyo mmoja. Moyo ambao unatoka kwako, moyo ambao utatuwezesha sisi kusikia kutoka kwako. E Mungu, ukituumbia moyo, usisahau kutuwekea roho iliyotulia ndani yetu. Utupe roho iliyotulia ndani yetu, uifanye upya roho iliyotulia ndani yetu. Tunahitaji ndani yetu tupate roho iliyotulia, roho iliyotulia, roho iliyotulia, roho iliyotulia, ili Mungu uipate katika location unayotaka wakati wowote, tuweze kusikia mausia yako, tuweze kusikia kweli yako, tuweze kusikia maelekezo yako. Mungu, tupe roho iliyotulia. E Mfalme, utupe roho iliyotulia. Sisi kwa asili ni watenda dhambi, sisi kwa asili ni waovu, lakini kwa sababu wewe Mungu unatufanya upya, unafanya upya nia zetu, unafanya upya utu wetu, umetuzaa upya Mungu, tufanyie roho iliyotulia. E Mungu, tunakusihi kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza. Umesema njia yako sio rahisi. Tukibaki wenyewe kama wenyewe, hakuna namna yoyote tutakupendeza. Tunahitaji nguvu zako za ziada, tunahitaji uwezo wako wa ziada. Mwanao anayotazama saa hii anahitaji uwezo wako wa ziada. E Mungu, Nakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, neema yako ambayo umeiachia kwetu, acha ikawe wazi kwetu, acha ikatuguse, acha ikawe wakfu, ili mradi Mungu tupate roho iliyotulia ndani yetu, tupate roho iliyotulia ndani yetu. Weka roho iliyotulia kwetu. Roho zetu kwa asili haziwezi kufanya yaliyo mema, japokuwa Mungu unalo tunda lako ndani ya roho zetu. Tunaomba zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, tuumbie moyo safi na uifanye upya roho iliyotulia ndani yetu, roho iliyotulia ndani yetu. Ee Yesu, nakusihi uliye mwalimu mwema, wewe ulisema tuombe lolote, wewe ulisema tukiomba chochote kwa jina lako nasi tutapata. Maombi yetu ya leo ni utupe moyo safi na utuumbie roho iliyotulia, uturudishie furaha ya wokovu wako ambao umetupa. Turudishie furaha ya wokovu, furaha ya wokovu ambayo itatuwezesha kuishi kama watu ambao wamechaguliwa, wala si kujichagua. Ikiwa uwepo wako uliondoka na sisi, Mungu urudishe. Ikiwa zile chapa zako ziliondoka, Mungu zirudishe. Ikiwa zile alama zako ziliondoka, Mungu zirudishe. Ikiwa kile kibali chako kiliondoka, Mungu kirudishe. Ikiwa ile neema yako iliondoka, Mungu irudishe. Katika udhaifu na ubaya wetu tunajitahidi kwenda kutafuta uso wako. E Mungu tusaidie. Umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba, nami nitaiponya nchi. Mungu, ikiwa uliahidi kuponya location kubwa ya watu, kipande kikubwa cha watu katika level ya nchi, katika level ya ardhi, eneo husika la watu, mimi peke yangu Baba, mtazamaji peke yake Bwana, na watazamaji wengine peke yao Bwana, wakiwa mmoja mmoja, hiyo ni kazi ndogo sana kwako. Acha moyo wako Mungu utulizie, tulizie kwa moyo wako, tulizie kwa roho yako, tulizie kwa utu wako. E Mungu tulizie, E Mfalme tulizie, utuumbie upya, utuumbie upya, upya, upya wako, utuumbie upya, upya, upya wako. E Mungu tulizie, E Mungu tulizie, E Mungu tulizie, utuumbie upya, leta upya wako. E Mungu tulizie, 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 utuumbie upya, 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 upya ndani yetu. Roho zetu ziumbe kwa upya, mioyo yetu iumbe kwa upya. Weka roho iliyotulia Mungu. Hatuna roho iliyotulia katika asili zetu. Sisi tunawaza vibaya. Mungu, kama ulivyogairi kumuumba mwanadamu katika ubaya katika zama zile, bado ziko chembechembe za zama zile zinatufuata mpaka leo. Bado ziko chembechembe za ubaya za zama zile zinatufuata mpaka leo. Katika jamii zetu tunao ndugu zetu, tunao jamaa zetu, tunao rafiki zetu, tunao wafanyakazi zetu, tunao mabosi wetu, tunao watu wetu, tunao kila watu wa chungu mzima ambao wanatuzunguka. Wengine wanafanya kwa wema na wengine hawafanyi kwa wema. Mungu, tunachokusihi, tuumbie mioyo safi na utuwekee roho iliyotulia, ili tuwe msaada kwetu na kwa wenzetu. Tuwapende wote, tuwajali wote, tuishi na wote, tutembee na wote, tufanye kwa ukamilifu na watu wote. Ee Mungu, tuumbie moyo safi, uifanye roho iliyotulia ndani yetu. Tunakusihi siku ya leo, tunakusihi siku ya leo Mungu, ikawe ni siku ya mabadiliko ndani yetu. Mungu, tunakusihi kwa uwezo wako, tunakusihi kwa neema yako, tunakusihi kwa neema yako. Tuimbe hii nyimbo inasema, unirejeshe furaha ya wokovu wangu Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yara atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, yeah. Nafsi yangu ya kutamani, Roho yangu yaona kiu kama yala atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutama, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu, kama yara atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu kama yala atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama yala atafutavyo maji ya mto. Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nafsi zetu Mungu zinakutamani, roho zetu, mioyo yetu inaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto. Nafsi zinakutamani. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Bwana Mungu ni mwaminifu. Kwa maombi haya tunaamini roho zetu zitawekwa utulivu, tutafanywa roho zilizotulia ndani yetu, tutafanyiwa roho zilizotulia ndani yetu, na mioyo safi itaumbwa tena ndani yetu. Tutaona nuru ya Kristo Yesu. Natamka nuru ikaambatane na wewe sai. Usitoke kwenye maombi haya kama maombi ya kawaida unayoomba. Naamuru nuru ya Kristo Yesu iambatane na wewe sai. Furaha ya Kristo Yesu iambatane na wewe sai. Neema ya Mungu mwenyewe ikufunike sai, ukastahili pale usipostahili. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yangu, furaha ya Bwana, yeah. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana. Hii nyimbo ameimba Pastor Paul Safari. Ni nyimbo nzuri sana, ni wakati wote inaweza ikakufariji. Usiache kuitazama hapo YouTube na katika mitandao yake mingine ya kijamii.
Nyimbo inanibariki sana. Furaha aliyonipa Yesu, shetani hawezi kuiondoa. Amani aliyonipa Roho. Furaha aliyonipa Yesu, majaribu hayataondoa. Furaha aliyonipa Bwana, yeah, ni furaha ya Roho Mtakatifu, ni furaha ya Roho Mtakatifu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana hii, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana, yeah. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu, furaha ya Bwana. Katika shida sifu Bwana, katika majaribu sifu Bwana, unapochoka inuka sifu Bwana, katika tabu sifu Bwana, katika ugonjwa unaopitia sifu Bwana. Ni furaha ya Roho Mtakatifu, ni furaha ya Roho Mtakatifu. Furaha ya Bwana ndiye nguvu yangu, furaha ya Bwana. Yeah. Iko nyimbo pia ameimba Dave Robert, anasema ni neema namna gani? Ni neema namna gani? Ni neema namna gani? Ni neema namna gani aliyotupa Yesu? Hivi leo Injili ikihubiriwa kwa uwazi, malaya wataokoka. Hivi leo Injili ikihubiriwa kwa ujasiri, makahaba wataokoka. Hakuna aliyesamehewa eti kwa yake matendo au sheria. Wote tumeokoka, hiyo ni kwa neema, kwa neema ya Yesu. Hapo kwingine naongeza ongezea, lakini ni neema namna gani? Search ni neema namna gani, Dave Robert. Se, nyimbo zake pia ziko zinanibariki sana. Kwa hiyo nikiwa katika ibada ni nyimbo ambazo najikuta ninazikumbushia kwa sababu roho yangu iko connected na hizi nyimbo zote ambazo nimeziimba hapa. Tujue kwamba Mungu ana upendo mwingi. Upendo wa Mungu hauna mipaka kama sisi tulivyokuwa na upendo wetu. Na ndio maana tumetoka kuomba Mungu atupe mioyo safi, atuwekee na roho zilizotulia ndani yetu, ili tukipata hivi vitu viwili, moyo safi na roho iliyotulia, tuta uwezo wa kufanania sifa ya Mungu. Ukiwa na moyo safi, hautayatazama mambo jinsi unavyoyatazamia jinsi yalivyo, kwa sababu Mungu moyo wake ni safi. Jambazi hamtazami kama jambazi tu. Muovu, mtu yeyote ambaye ni mshenzi, hamtazami kama mshenzi tu. Kwa moyo wake safi Mungu ana uwezo kuona ndani. Ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu na watiwe nuru, au macho ya ufahamu wenu na atiwe nuru. Na ufahamu ni nani? Ufahamu ni Yesu. Ufahamu ni roho zetu. Ni kitu, it's a bit of vitu vingi hapo, lakini jua roho zetu, mioyo yetu, macho yetu ya ndani yatiwe nuru ili tutazame kama Kristo. Kwa hiyo haya ni maombi tu ya sentence mbili kwamba atupe mioyo safi na roho iliyotulia. Lakini hapa tunaomba kapu kubwa sana. Ni kweli tungekaa hapa tumuombe Mungu kazi kama ambavyo tutakuja kuomba siku nyingine. Tumuombe Mungu atupe bidii, aibidishe mikono yetu, kwa sababu anasema mikono ya bidii yenye bidii, nafsi ya mtu mwenye bidii itanenepeshwa. Tungeomba majumba, magari na nini na nini, Mungu atuwezeshe kupata vyote hivyo. Lakini leo tumechagua kuiombea moyo safi na roho iliyotulia. Nakwambia maombi haya hujapoteza.
Ni maombi ya thamani na yenye nguvu ambayo yatadumu katika maisha yako siku zote za maisha yako. Mkumbushe Mungu maombi haya kwamba Mungu, niliomba maombi yale. Mungu, nina akiba ya maombi yangu, nipe moyo safi. Usiruhusu hisia zako, mienendo yako, namna zako za kureact zidhibiti au zi overrule maisha yako. Wewe kama mwamini inabidi uongozwe na Roho, na Roho akipewa nafasi katika mioyo yetu, akapewa nafasi katika roho zetu, I say tutakuwa watu wa tofauti sana. Dunia itakuwa ni mahali pazuri pa kuishi ikiwa sisi Wakristo tukaishi kama Ukristo unavyotaka, tukaishi kama Kristo mwenyewe atakavyo. Tatizo sisi ni Wakristo ambao tunaishi vile ambavyo tunaona sisi ni sawa, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuishi kama Kristo anavyotaka ikiwa roho zetu haziko sawa, ikiwa mioyo yetu haiko sawa. Na hivi vitu sio vya kujifanyisha, sio kwamba eti mimi sasa nafanya hivi kwa nguvu zetu, hatuwezi. Biblia inasema hakuna mtu ambaye anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwamba eti mimi nifanye hivi au nifunge hivi au nifanye vile au nifanye vile au nifanye vile kwa bidii zako mwenyewe. Bidii zako hazifai kitu, hazitoshelezi. Ukishakuwa na bidii zako pekee hutoweza kufanya chochote, ila omba neema ya Mungu plus bidii uliyokuwa nayo, hapo utauona mkono wa Mungu. Bidii ya kwanza ni kukubali kwamba mioyo yetu si safi, roho zetu hazijatulia, na kuchukua hatua kama hii ya kumuomba Mungu na kuchukua hatua ya kuanza kuyafanya yale matendo. Na Roho Mtakatifu mwenye uweza, uweza wake utakuwa juu yako, hata kupungukia katika njia zako zote za katika kuwezesha kwenye kusudi la kuuendea mji ulio mtakatifu, mji wa Kristo Yesu. Biblia inasema, nauona mji unakuja kutoka juu, tena umepambwa, ndani yake kuna vitu vingi. Nauona mji unakuja kutoka juu, tena umepambwa, ndani yake kuna vitu vingi. Nauona mji unakuja kutoka juu, tena umepambwa, ndani yake kuna vitu vingi. Huo mji wa Bwana ye, huo mji wa Bwana, huo mji wa Bwana ye, huo mji wa Bwana. Nasema kuna amani katika mji ule, kuna amani. Nasema kuna furaha katika mji ule, kuna furaha. Nasema kuna uzima katika mji ule, kuna uzima. Huo mji wa Bwana huo mji wa Bwana, huo mji wa Bwana huo mji wa Bwana. Nauona mji unakuja kutoka juu, tena ume.